Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na
Sana kwenye Swahili Gospel TV, mahali ambapo moto wa imani unawaka na vipaji vinabadilika kuwa imani. Mimi ni Best Ready.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana.
Na huyu aliyeko hapa mbele yako sasa ni mwalimu wa NEEMA GOSPEL CHOIR, watu ambao wanafanya vizuri sana. Tutamsikia yeye ni nani na anafanya nini hapa kwenye hili kundi.
Asante, Bwana asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Regnald Swai ama Roni, ni mwalimu msaidizi NEEMA GOSPEL CHOIR na mjumbe technical team ya NEEMA GOSPEL CHOIR. Yeah.
Wow, asante sana. Ninafurahi kukufahamu. Naamini pia watazamaji wamefurahi sana kumjua mwalimu wa NEEMA GOSPEL CHOIR. Sasa kwa haraka haraka, NEEMA GOSPEL CHOIR ni nani?
Okay, NEEMA GOSPEL CHOIR ni tuseme ni taasisi, lakini pia ni kwaya ambayo inamtumikia Mungu hapa AICT Chang'ombe Church, mahali ambapo tunalelewa kabisa. Sisi ni watoto, tuko chini ya uangalizi wa baba yetu Mchungaji Joseph, Daktari Joseph Mayala Mitinje pamoja na msaidizi Patrick Mahona. Kwa ni kundi ambalo linamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Wow, asante sana. Na NEEMA GOSPEL CHOIR ilianza lini na ilianzia wapi? Watu tunatamani kufahamu.
Swali zuri na wengi wetu hawafahamu imetoka wapi. Of course NEEMA GOSPEL CHOIR ilianza mwaka 1992. Yeah, na kilianza kama kikundi cha watu watano sita hivi ambao walikuwa wanatembea nyumba kwa nyumba kuwatembelea watu na kuihubiri injili ya Kristo. Lakini katika kutembea katika hiyo movement likatokea wazo la kwamba kwa nini tusiwe ni kikundi tukamsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa hiyo from there ndo NEEMA GOSPEL ilipozaliwa. Kwa hiyo kilianza kikundi cha watu wachache, watu sita kama saba, lakini at the end of the day leo tuko kazi zaidi ya watu 150.
Wow, na hawa watu 6 ama 7, yani walianzia hapa hapa kanisani AIC Chang'ombe?
Yes, walikuwa ni AICT Chang'ombe members, na ashukuriwe Mungu ya kwamba kati ya members hao mmoja tupo nao bado, anaitwa Mama Sato, tunaendelea kutumika naye na bado ni amezeeka, lakini bado ana nguvu ya kumtumikia Mungu. Yeah.
Oh, okay, wow. Na wengine wako wapi?
So kuna wengine walifariki, wengine wako katika miji mbalimbali, kwa sababu kama tunavyojua maisha ya kila siku, watu wana move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini still bado wana associate na NEEMA GOSPEL CHOIR.
Okay, kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, basi Mungu awapumzishe mahali pema peponi. Wameifanya kazi ambayo imeweka alama. Ninaamini yani ni alama ya kudumu na Mungu anajivunia ninyi. Aise, ni vizuri sana. Sasa mimi natamani kufahamu na watazamaji wengine pia wanatamani kujua mnawezaje kumudu umoja huu, kwa sababu sasa hivi umesema mko takribani watu 100 na kitu, ni watu wengi sana ambao kuliongoza hilo kundi ni gumu. Mnawezaje kumudu umoja wenu?
Yeah, sana sana ukiwaweka vijana pamoja mambo ni mengi. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye alitupa uongozi ambao umeweka mfumo mzuri ambao unamsaidia kila mwanakwaya kufuata sheria na taratibu. Kwa sababu mind you, hakuna sehemu, hakuna taasisi ambayo haina katiba, haina sheria. Kwa hiyo as long as tunamtumikia Mungu, lakini pia kuna sheria ambazo zinatuguide sisi kama vijana kuendelea kumtumikia Mungu katika weledi na katika uzuri. Kwa hiyo namna ambavyo uongozi umeweka mfumo wake unatusaidia sisi vijana kukaa pamoja na kufanya kazi kwa weledi. Ikitokea kuna mtu ana mess up, Biblia inasema tufundishane kwa upendo, lakini pia kuna hizo sheria ambazo zinatuguide. Kwa hiyo sio rahisi sana, lakini sio kazi sana kama kila mtu atafuata huo mfumo ambao umewekwa.
Ni changamoto gani kubwa ambayo ninyi kama NEEMA GOSPEL CHOIR mmewahi kuipitia?
Changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikaisema hapa kubwa ni moja tu, finance ya mapato au vyanzo vya mapato. Naweza nikasema mostly wengi wetu ni vijana and Hivi vitu huwezi ukavirani tu hivi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tu. Itahitaji fedha, na wengi ni wanafunzi still bado wanategemea kwa wazazi. Kwa hiyo kuna wakati inawawia vigumu sana viongozi ku meet up na vitu vingine kwa sababu tu ya namna ya finance, hali ya uchumi iko chini. Lakini nadhani hiyo ndo kubwa sana. Hiyo ndo kubwa sana. Vijana wengi bado wanasoma, kwa hiyo bado hawajapata ule utegemezi wa kwao wao kama wao. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu commitment yao ni kubwa sana ndani ya kwaya ambayo inasaidia kwa kile kidogo walichonacho. Wanajicommit kwenye kwaya na wanafanya kazi nzuri kabisa, na tunaona kabisa mtu amepiga hatua, amefikia sehemu anasema kwa kweli uwezo wangu umefikia hapa. Lakini tunamshukuru Mungu, Mungu anatupa watu nje ambao wanazidi kutushika mkono. Lakini changamoto kubwa sana ni hiyo, yani finance.
Na kwa namna sasa ambavyo mnakabiliana na hiyo changamoto, kwa hiyo ni watu wa nje peke yake ama ni kwa namna gani nyingine mnayoweza kukabiliana na hiyo changamoto?
Okay, sasa hapa naomba nitoke kiroho zaidi nije kimwili zaidi. Mtaji mkubwa wa Neema Gospel Choir ni uimbaji. Kwa hiyo sisi investment kubwa tuliyoiweka ni kwenye uimbaji. Na kwa njia gani? Tuna kazi ambazo tunatoa, tunaziweka YouTube na kwenye digital platforms nyingine. So hizi digital platforms, as tumeweka kazi zetu kule, zinalipa. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine pia ambayo kwaya inaingiza kipato. Na ndio maana utaona Neema Gospel Choir inafanya kazi nyingi sana, na nyingi ziko kwenye Apple Music, Spotify, YouTube na sehemu mbalimbali, digital platforms nyingi. Kwa hiyo hiyo ndo namna nyingine ambayo tunajikwamua kwenye swala la finance. Kwa hiyo mtaji wetu mkubwa sisi ni uimbaji. Ndio maana nguvu kubwa sana tunaiwekeza kwenye uimbaji kwa sababu ndio mtaji mkubwa wa Neema Gospel Choir.
Okay. Ninyi kama Neema Gospel, huduma ya uimbaji inamaanisha nini kwenu kiroho?
Huduma ya uimbaji sisi kwetu ni maisha yetu halisi kabisa. Kwa sababu sisi 100, like 98% ya maisha yetu ni huduma. Muda mwingi tunakutana hapa, kwa mfano tumekutana like the whole week tunapishana tu, kuna huduma hii, kuna huduma hii, kuna huduma hii, kuna huduma. Kwa hiyo huduma ya uimbaji kwetu sisi ni maisha halisi kabisa ya kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye alitupa hii mbegu akaachilia kwetu, na tumezidi kuona ikizaa kwa watu wengi, kwa watumishi wengine. Watu wanakuja na shuhuda mbalimbali ya kwamba Neema Gospel nilikuwa na 1 2 3, lakini kupitia huduma yenu nimeona nikipiga hatua. Na ndivyo tunavyomshukuru Mungu kwa sababu alisema tupate kuzaa matunda na matunda yakae. Kwa hiyo tunayaona kwa kweli. Kwa hiyo tunamshukuru. Huduma ya uimbaji ya Neema Gospel ni maisha halisi kabisa ya kwetu. Yeah.
Sasa hapo umegusia kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa kwenye ndoto zangu. Nilikuwa natamani sana kufahamu ni ushuhuda gani mkubwa ambao ninyi kwa kweli mnasema tumeupokea kutoka kwa watu kwa kupitia huduma yenu.
Specifically naomba niseme kwangu mimi, wakati 2021 tunafanya recording ya kwanza, tuliimba wimbo wa Mwema, na ulikuwa ni wimbo ambao ulienda mbali sana, uliwafikia watu wengi. Nakumbuka nilikutana na ushuhuda mmoja wa mama mmoja ambaye alikuwa amelazwa, amepooza kwa muda mrefu. Like akiwa hospitali alikuwa na play huo wimbo in repeat mode, yani alikuwa anaurudia anaurudia, na madaktari walikuwa wamekata tamaa kabisa na yeye, na yeye alikuwa amekata tamaa kabisa. Lakini wimbo wa Mwema unazungumzia wema wa Mungu maishani mwetu. Yaani hata kama kuna vitu ambavyo hatujaviona ama tuna mapungufu, lakini as long as tunapumua, tunamshukuru Mungu kwa wema wake. Kwa hiyo alikuwa anaimba ule wimbo akiwa pale kitandani, as I'm talking to you today, ni mzima kabisa na bado anautangaza wema wa Mungu maishani mwake. Kwa hiyo shuhuda ni nyingi kweli. Kuna watu walikuwa wanatafuta kazi. Nakumbuka ushuhuda mmoja, siku moja niko na rafiki yangu Wilbert, tunatoka Magufuli, tukakutana na mtu akasema, kaka, anamwambia Wilbert, wimbo wako waniongoze nawe umenipa kazi hii ninayofanya sasa hivi. Kwa hiyo yani shuhuda ni nyingi, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu kazi yake inaonekana na watu wanafunguliwa na watu wanapona na watu wanazidi kushuhudia. Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na ministry nyingi sana zinaanzishwa, lakini nyingi nimeona zikifa hivyo. Je, unawashauri nini watu kama hao ambao wanatamani kuwa kama Neema Gospel Choir? Kwa sababu naamini wengi wanaona ninyi kama role model wao. Yes, unawashauri nini?
Cha kwanza nataka niwaambie, investment kwenye ministry, it needs sacrifice. It needs price to pay. Haiwezekani uka aim kuwa mkubwa bila kulipa gharama.
Na watu wengi wana skip hizo process, wanakwepa hizo process. Lakini ukweli ni kwamba hakuna ministry inakuwa, hakuna ministry inatakiwa iende bila kuwa na sacrifice, bila kuwa na gharama ya kulipa. So ninachojaribu kuwashauri ndugu zangu ambao wanaanzisha ministry, waweke misingi yao katika Mungu. Maombi ni kila kitu. Sisi we have sessions za maombi peke yake, sio mazoezi, sio tamasha, sio nini. We need kutengeneza msingi mzuri, na msingi mzuri unatengenezwa katika maombi. It's only God ambaye ndo foundation. Kwa hiyo inategemeana na ministry yako, foundation yako ni ipi. Unaweza kawa foundation yako, kuna watu wanategemea wanadamu wenzao, lakini sisi hatuna mwingine tunayemtegemea zaidi ya huyu Mungu ambaye ametupa hilo kusudi. Kwa na washauri ambao wako na ministry, please over please, misingi ni wakae katika uwepo wa Mungu, wakae katika hali ya maombi, wafanye kazi, wawe na commitment katika hiyo ministry, na hakika lazima ministry iongezeka. Haiwezi ikafa kabisa. Yeah.
Wow, hiyo ni nzuri sana jamani, kumtegemea Mungu wakati tunaanza ministry zetu ama kwaya, basi ni jambo jema. Je, muziki wa gospel wa sasa hivi unauonaje?
Kwa Tanzania mziki wa gospel umekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa Machakos kule Kenya, na asilimia 60 ya muziki unaosikilizwa nchini Kenya ni Tanzania. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha muziki wa Tanzania, specifically gospel, umepiga hatua kubwa sana. Tunaona project nyingi sana zinafanyika, tunaona waimbaji wengi wakiibuka na wale ambao ni magiant wakiendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya nchi. So tunamshukuru Mungu sana kwa sababu level ya Tanzania ya muziki wa gospel imefikia to the point ambayo tunasikilizwa sehemu nyingi sana duniani. So tunamshukuru Mungu sana. Yeah. Watu wasichukulie kawaida muziki wa Injili. Muziki wa Injili uko na impact kubwa sana ulimwenguni. Kuna siku niliona huyu jaji mkubwa wa kipindi cha Bongo Star Search anaitwa Master J alicomment kwenye live music na akaweka video yetu pale. Akasema this is the music, this is the live music, kwa sababu unasikia sauti zinatoka live, watu wanaimba live na ujumbe umenyooka kila kitu. So hiyo yote kuna investment hapo. So kuna waimbaji wengi Tanzania wakiona fulani ametoka wanajua it's very simple kutoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya process wanavuka, ndio maana unakuta sometimes tunakutana na aibu na fedhea kama watumishi wa Mungu. Mara sijui mtumishi wa Mungu ameandaa project lakini hana pesa, sijui na nini, vitu kama hivyo. So it needs more than investment. Yani ni zaidi ya investment, ni zaidi ya kuwekeza ili ministry ikue, ili watu waendelee kusikiliza muziki wa Injili, watu waendelee kupenda. Inahitaji investment, inahitaji price. Kwa hiyo wasichukulie kawaida, wawe serious kwenye kuinvest kwenye muziki wa Injili.
Ninyi kama gospel, NEEMA Gospel Choir mnafanya nini ili kuwa relevant na current situation ya sasa hivi, ulimwengu wa Gen Z, teknolojia, AI na kadhalika, lakini mnasimama kwenye misingi ya kwenye injili ya kweli?
Nataka niwaambie watu, hauwezi ukahubiri kwa mfumo wa mwaka 80 katika mwaka 2026. Kuna watu utawapata, kuna generation utaipata, lakini ni generation ya miaka hiyo. Na tukiangalia asilimia kubwa ya hii generation sasa hivi ni vijana. Watu wengi ni vijana, ni young generation. Kwa hiyo kuna namna they won't feel comfortable kwenye huo mfumo. Kwa hiyo NEEMA Gospel Choir tuliadhimia kabisa ya kwamba target yetu ni twende na vijana, lakini bila kuwasahau hawa watu wa miaka ya 90 na 80 huko. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia aina ya mziki tunaofanya unamfavor kijana, lakini at the same time haujamuacha mtu kijana wa zamani. Yeah. Kwa hiyo tunahakikisha ya kwamba sisi mfumo tunaotumia ama uimbaji tunaoenda nao tunaenda kutokana na utandawazi wa sasa hivi. Hatutaki kutumia vibaya utandawazi kwa sababu tunajua tutakavyotumia vibaya ndivyo utakavyoathiri jamii, lakini tukiutumia vizuri tunaiokoa jamii. Tunaenda na vijana wengi. Kuna vijana wengi wako club, wako mitaani, wanasikiliza muziki ambao hauna mafunzo ya kimaadili, lakini sisi tukasema the same music lakini we play at church. Yaani unakuwa ni church music.
Lakini uko na vibe ya vijana, uko na rhythm na kila kitu kinachomfavor kijana. Kwa hiyo tukasema tutautumia utandawazi vizuri. So ukisikiliza muziki yetu, namna ya uimbaji ina favor kijana wa sasa, lakini hata wa zamani pia inamfanya asikilize.
Wow, hii ni nzuri sana. Ninyi mnajitofautisha vipi kwenye mziki wenu na kwaya zingine?
Okay. Neema Gospel Choir tuko na identity yetu. As ukitusikiliza, tuko na identity yetu. Kujitofautisha na ministry nyingine, mi huwa nasema ni neema tu. Neema lazima ikutofautishe. Tunatofautiana, kila mtu Mungu amembariki kwa neema yake. So there is no way unaweza kukuta labda kuna kwaya inasema natamani niwe kama fulani. Ukweli ni kwamba hauwezi kuwa kama, ila utafanana na, lakini hauwezi kuwa kwa sababu kila mtu yuko na neema yake. So kiujumla naweza nikasema Neema Gospel inafanya kila aina ya mziki. Yaani mziki wa aina yoyote. Sisi tumeshafanya amapiano, tumeshafanya reggae, mara nyingi tumestiki na muziki wa South Africa wenzetu. Ya kwa hiyo tunafanya kila aina ya muziki. Aina yoyote ya muziki sisi tunafanya. As long as ujumbe ulioko nyuma ya muziki huo unambeba Kristo.
Wewe kama mwalimu pia hamjawahi kulifikiria hilo kwamba mnaweza kwa level yenu mnaweza kutengeneza nyimbo ambayo ikawa ni ya utamaduni wa Tanzania? Mnaichukuliaje hiyo fursa?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Original muziki wa Tanzania wengi tunajua Singeli ni muziki wa Tanzania. Yaani foundation yake ni Tanzania. So sema kinachotokea ni kwamba imesha kuwa ni perception ya kwamba muziki wa Singeli ni unafanywa na watu wa secular peke yake. Yes. Na ndio maana ukitokea mtu wa gospel akafanya Singeli, hiyo inakuwa ni shida sana. Yaani walokole watamwataki sana. Watu waliookoka, huwa tunawaita watu waliookoka kuliko hata Mungu mwenyewe. Wataanza kujudge in a way that kusema kwamba sasa mnafanyaje, huo ni muziki wa dunia na nini. Lakini ukiangalia foundation ya muziki wa Singeli ni hapa hapa Tanzania. Na kuna watu wengi wamefanya. Nakumbuka kuna wakati nilisikiliza nyimbo ya mtumishi wa Mungu kaka Dr. Ipiana, alifanya Singeli, alifanya vizuri na Boni Mwaitege. Wako watu wengi sana wanafanya. Kwa hiyo sisi kama Neema Gospel Choir, sitaki niwaibie siri, lakini hatujui yanayokuja huko mbeleni, lakini tutegemee mazuri, tutegemee kuipresent Tanzania kwa muziki wake kabisa kupitia Neema Gospel Choir. Si bado hatujafanya, lakini sitaki niibe sasa vya jikoni. Lakini at any time soon tunaweza tukaja kitofauti kabisa. Yeah.
Wewe kama mwalimu, ni mwanafunzi gani au mwanakwaya gani aliwahi kufanya kituko ambacho huwezi kusahau?
Hii swali la mtego. Okay, sawa. Labda nitasema mimi mwenyewe kabla sijawa mwalimu, nakumbuka tulikuwa tunafanya mazoezi nje, na kipindi hicho bado sijawa mwalimu, mwalimu alikuwa ni mwalimu Masanja ndo mwalimu mkuu. Kwa hiyo kuna wakati niliimba kitu cha ajabu sana, yani nilitoka nje kabisa ya kii. Kwa hiyo zoezi zima lilisimama, nilisimangwa sana hiyo siku. Nakumbuka yani ni kati ya siku ambazo zilinitia chachu ya kufanya mazoezi zaidi. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo kwa kweli kila nikikumbuka nasema hichi kweli nilizingua, lakini kimenipa kupiga hatua kubwa sana. Yes, yeah.
Zima, ni kitu gani cha kufurahisha mmewahi kukutana nacho?
Kitu cha kufurahisha. Okay. Kwa kweli tunakutana na vitu vingi. Tunakutana na vitu vingi, lakini ninakumbuka ili nalisema kabisa wazi. Nakumbuka wakati tunafanya recording ya 2023 pale Uhuru. Tulikuwa katikati ya zoezi na tulikuwa tunafuatilia ruhusa ya kufanya event pale Uhuru. Kwa hiyo katikati ya zoezi ilitokea taarifa ya kwamba jamani, tumepatiwa uwanja bure kufanya ibada bure kabisa. Kwa hiyo hiyo moment kwa kweli sitaisahau. Mazoezi yalibadilika, like everybody was excited.
Wengine mpaka wakaanza kulia, yani ibada ikabadilika ikawa ibada ya shukurani tena, tukaacha na mazoezi kabisa. Kwa hiyo ni kati ya siku ambazo siwezi kusahau kwa sababu ni kitu ambacho tulimwomba Mungu kwa muda mrefu.
Kama kwaya ya Neema Gospel, je, imewanufaisha vipi ninyi wanakwaya, ukiwemo mwalimu na wanakwaya wengine?
Sawa sawa. Biblia inasema kumtumikia Mungu kuna faida, na anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Hakuna mtu ambaye amewahi kumtumikia Mungu akabaki vile vile alivyo. Yes. Kuna watu wengi wamepata opportunities kubwa baada ya kuonekana na Neema Gospel Choir. Kuna watu wamepata wanaita nini? Wamepata opportunities mbalimbali kwenye makazi, kwenye maofisi, na ni kwa sababu tu alienda kuomba kazi akaonekana huyu ni mtumishi wa Mungu sehemu fulani. Okay, that ikawa yani vitu vingine wakaviacha wakazingatia kwamba ni mtumishi wa Mungu, akapata kazi. Mimi mwenyewe nimepata opportunity ya kwenda Ujerumani, kwenda Dubai, hizo zote kwa sababu watu waliniona ndani ya Neema Gospel Choir wakaamini ya kwamba tunaweza kufanya kazi na huyu mtu. Kwa hiyo ni manufaa mengi sana. Yaani ukimuuliza mwanakwaya mmoja mmoja atakwambia vizuri kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye anazidi kutupa nafasi. Hatumtumikii Mungu bure kwa kweli, tunaona yale matunda ya utumishi.
Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo.